Hivi mi sijawahi kufall in love na mtu siku hiyo hiyo nimemuona siku hiyo hiyo nikafall? Hapana.
Unakwama mahali.
Yaani nimuone mtu siku hiyo hiyo ni fall in love?
Tena wengi tu inatokea. Kwa sababu mimi nikikuona mara ya kwanza Dina, na sijawahi kuvutiwa kwenye kitu chochote mpaka ni fall in love.
Mi sijawahi.
Siwezi kufall.
Ah, wewe kwa hiyo una fall in love na kuvutiwa
Siku ya kwanza ndio na fall in love. Ukinikosa pale tunaweza tukabakia tunacheza mpira.
Wewe una fall in love kweli?
I do. Sema tu sky sana.
Wewe unatamani tu.
No.
Hiyo first time kutamani ni jambo linawezekana.
Wala usilete tofauti. I do fall in love.
Wewe madevu, Rick Ross. Uma ameshirikishwa Rick Ross na P Square.
Na P Square.
Ujue kuna tafiti zimefanywa kwamba wanaume wenye ndevu ndio wanaume wenye mvuto, wanawake wanavutiwa nao zaidi.
Zaidi. Wewe Dina unasemaje hapo? Tuanzie na wewe.
Mimi nafikiri depends.
Watu kama kina Mpoki hawakuvutii.
Sababu wewe ni mwanamke.
Mbona usimtaje Roman?
Mtu kama huyo hana udevu, ka udevu wake akakubipu bipu yani.
Huyu ujue Roman nipo naye hapa studio, Mpoki nipo naye.
Sasa sisi
Haya, huyo katoka wapi ghafla studio hii?
Nani Ruben
Kafikaje hapa?
Mchakani.
Mchakali. Tunazungumzia si udevu Dina?
Ala, basi tumuongelee Rick Ross mwenyewe.
Tubaki kwanza hapa. Rick Ross yuko huko mambali huko yani.
Okay, turudi kwenye pointi ya msingi.
Unavutiwa?
Turudi kwenye pointi ya awali.
Ndio.
Ndevu si kigezo kikubwa sana cha mvuto wa mwanaume.
Kwako.
Inategemea na mtu na mtu.
Na mtu.
Na sio kila mwanaume anapendeza na ndevu.
Wewe umewahi kupendezeshwa na kupenda ndevu za mwanaume?
Inategemea
Inategemea na nini?
na mtu mwenyewe. Ndevu hata mbuzi ana ndevu.
Ndevu ni kama kitu kingine chochote ambacho mtu anaweza akakiona kwa mtu mwingine. Kuna mwingine anaweza akapenda nyusi za mtu, mwingine anaweza akapenda lipsi, mwingine anaweza akapenda pua, mwingine anaweza akapenda macho. Kwa hiyo ndevu sio kigezo cha mtu kupendwa eti kisa kafuga ndevu. Inategemea. Kuna wengine ndevu haziwapendezi.
Ehe, umewewe tuko pamoja.
Na kuna wengine hawana ndevu. Kuna wengine wanazipenda ndevu, ndevu haziwapendi.
Na kuna wengine wana ndevu wanazinyoa kabisa, hawataki kukaa nazo.
Hawataki. Kwa hiyo ni wewe tu. Kuna mwingine anaweza kukupenda tu, una matege kama mikono ya ndoo. Ndio mimi nampenda matege yake. Sababu unajua mwenye matege upate tabu sana. Si ndio?
Tabu ipi?
Kivipi?
Kwenye nini?
Mimi naona niondoke bwana.
Ngoja kwanza. Haya matege ya kiumeni ya kikeni?
Usitoke.
Yoyote yale. Matege yampi mtu tabu, kumpiga mtu tobo.
Mpoki bila wewe tuko pamoja. Kwamba ndevu zinategemea. Wewe si umefuga ndevu hapa?
Yeah.
Kwa nyinyi mnapingana na tafiti.
Kuna wanao wanaweza kuvutiwa na wewe na ndevu zako na kuna wengine zisiwavutie.
Na mimi tuseme mwaka huu kidogo afadhali, lakini miaka yote DM zote nyoa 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 nyoa. Lakini wewe unanilazimisha mimi ninyoe, mimi ndo nazipenda. Sasa nikwambie,
Walikwambia lakini unyoe nini?
wameniambia nyoa. Ndio maana mimi sijanyoa mpaka leo. Sasa sijui ninyoe nini. Hello.
Bwana mzumu ndevu za Oscar.
Jioni ya leo.